Odi humu.
Karibuni.
Odi. Haya.
Karibuni.
Haya.
Haya, karibuni kiti.
Asante shangazi.
Jambo.
Shikamoo.
Mara jambo.
Jambo.
Shikamoo shangazi.
Shangazi hata kukaa.
Kwa nini?
Tushamaliza kazi yako.
Mshamaliza? Kwa hiyo mnahitaji pesa.
Shangazi, pesa tuleta shangazi.
Hasa bahati mbaya mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda kikundini kule kwenye vikoba vyetu vile.
Sasa
Lakini bahati mbaya sijamkuta mkuu wetu anayevunja kikoba kile. Kwa hiyo nimeambiwa kesho asubuhi tutaenda tukavunje. Kwa hiyo nyie kesho jioni njoni mtapata pesa yenu.
shangazi, kesho tena?
Sijali. Jioni.
Tena jioni.
Ehe, maana asubuhi nategemea niende kule nikachukue pesa.
Umesikia
Msijali lakini.
Umesikia sote? Mashaka. Ndege. Umesikia sote?
Lakini shangazi. Sawa.
Mbona umekomesha shangazi siongee?
Hamna shangazi, tupo sawa bwana.
Haya, karibuni.
Asante.
Haya, karibuni.
Shangazi tujaliwa.
Haya, tukijaliwa kesho.
Kesho kwa
Haya, jioni eh? Haya.
Shangazi.
Karibuni.
Haya.
Kazi
Mashaka. Mashaka. Mashaka.
Habari yako? Naona umenuna.
Sasa umeona raha kuniacha mimi muda wote hapo nakaa kungoja wewe tu.
Jamani hapana, samehe. Kwa sababu unajua ndo kazi zetu hizi. Ila kwanza kitu kimoja. Nguo zangu umeniletea nitakupa kafua.
Lazima ndani.
Kweli? Kwa sababu naona ile shati lishaanza kuniwasha sana. Kama nini? Twenzetu kukane kune kwa.
Basi ngoja nikakubandikie maji ya moto kachukua.
Hamna bana, twenzetu, hamna maji ya moto wala nini.
Kidole libaki mumo, bamba bamba la mvumo. Lezi mama e, unalemea ulezi mama e. Umefika mama. Haya, tuanze kazi yetu. Ulezi mama e, unalemea ulezi mama e. Chichikisha. Razina, Razina mama, Razina, uliko kokote tunakuita uje hapa haraka haraka, ufike kijijini, tuna shida na we tena haraka, bila kuchelewa. Haraka haraka Razina uliko. Ulezi mama e, unalemea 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 ulezi mama e, unalemea.
Lazina mwanangu, Lazina, popote uliko, kama unaisikia sauti hii ya shangazi yako, nataka ufike sasa hivi kijijini, nina shida na wewe. Lazina, muda wowote, saa yoyote, nataka ufike hapa kijijini, nina shida na wewe ya muhimu, tena haraka.
Haraka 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 uliko.
Lazina, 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 nataka ufike.
Ulezi mama e, unalemea ulezi mama e, unalemea ulezi mama e,
Halafu huyu Lazina huyu unanemea Lazina, nataka uje. Lazina.
Kesha huyo, kesha huyo tushamuweza. Kamweke mpaka siku itakapofika, ukamweke pazuri. Tushamaliza kila kitu, tushamaliza.
Kila kitu.
Usiwe na wasiwasi, Usiwe na wasiwasi, kazi imekwisha.
Kazi kwake haina shida.
Eh?
Mazoezi haya ya kutenda
Oh, habari yako za mjini?
Nimekuja. Safi mzima. Safi tu upo lakini.
Nipo karibu kijijini.
Umekuwa.
Aya. Yaani Beka amekumisi.
Kweli. Yupo.
Wewe acha. Yupo.
Vituko vyake kaacha ndio hivyo hivyo.
Ataachaje kwa mfano?
Namjua yule.
Vipi huyu ndo Shem?
Huyu ndo shemeji yako.
Habari yako Shem?
Salama, vipi hali?
Nzuri.
Kwema lakini.
Kwema. Karibu kijijini.
Haya, asante. Asante sana.
Vipi zawadi umetuchukulia?
Ah, mimi na nyie tena.
Haya basi baadaye nitakuja.
Haya poa. Ndio watu wa kijiji.
Mazingira mazuri haya.
Ah, na watu wa kijiji lakini watoto washazoea.
Zawadi siku ile nilipita mjini lakini
Basi mchoyo, tabia yako mbaya.
nisamehe.
Ah, na kimya muda.
Habari za huko?
Safi. Safi tu.
Hawajambo huko?
Wazima nyie.
Karibuni. Karibuni.
Haya, asante.
Mmetutupa.
Ah, tupo, si unajua maisha tena ya mjini, pirika nyingi.
Najua maisha. Karibuni mkae.
Karibu.
Karibuni.
Haya, sasa tukayapate tumechoka. Unajua tena maisha tu mambo.
Yaani toka uliponiacha na nyumba hapa umeniacha peke yangu dada yangu.
Ndo mambo.
Yaani mpaka leo.
Nimepata kukuachisha kila siku utakuwa na mie tu.
Umeniachisha kweli Darazina.
Hey. Si unajua tena mtu nitakuwa unabadilisha mazingira, sio kila siku unakaa shamba tu mpaka unafanana napo.
Mimi nipo hapa tunamsubiri tu huyo aliondoka na funguo hapa aje tutie mizigo ndani tuanze kula mafenesi hayo mpaka leo.
Haya.
Ushafika kijijini hapa nyumbani hapa.
Ah, ndo nishafika lakini tena sina makazi.
Ushafika.
Nimekuja leo kesho kutwa naondoka.
Ah, dada we.
Si unajua tena maisha lazima uhangaike. Nimekuletea shemegi yako huyo umuone.
Ah, karibu shemeji.
Aya, asante shemeji.
Karibu.
Nimeshakaribia, nishafika.
Aya, zawadi ile pale shemeji.
Au sijali, sijali.
Nishagairi dada, simpi tena nampa shemeji.
Ndo hey, amekuwa hayo tena.
Simpi, sikupi tena nampa shemeji.
Aya, asante sana kwa
Haya.
Asante.
kunipa zawadi.
Karibu.
Lakini mimi lazima nitakula naye huyu.
Ah, usimpe huyo yeye hapa hapa huyo. Wa hapa hapa kijijini.
Ah, mena yeye tena.
Ah.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, karibuni dakini tena.
Ah, ndivyo mimi ndakale fenesi kwanza nikati hapo kwanza mimi silo fenesi na hamna ndo sina jingine.
Shikamoo.
Oh, babu Ali marahaba, ujambo? Upo? Haya.
Marahaba, jambo.
Wapi wewe?
Nilikuwepo hapo chini
Chini sehemu gani?
pale bondeni kwenda kucheza na rafiki yangu Hamisi.
Sasa ilikuwaje ukaondoka na funguo?
Huyo mtoto wa kiume si mtoto wa kike foka atakatako nyumbani tu mwacha karanda sasa narudi nyumbani ah.
Ah, Darazina, tusipoagomba watoto wanakuwa wanazidi hawa.
Sawa, lakini usimfanyie hivyo mwenzio, mpe uhuru we.
Sawa, nigezo funguo.
Babu Ali nao upunguze kuenda, sawa? Haya. Na shangazi yenyewe si ndio ile pale.
Wow, jamani mwanangu.
Shangazi.
Hazina mwanangu wewe. Wow. Habari za huko?
Njema za kwako tu.
Nzuri za huko nyumbani. Za utokako.
Salama nyie tu. Salama.
Karibu. Baba, jambo.
Jambo vipi hali?
Salama wazima.
Nashukuru.
Karibuni wanangu, ngoja ni subiri tu wewe mwanangu.
Shangazi na wewe.
Wala usijali.
Umemwona shangazi yangu pirika zake.
Cheza mwenzangu.
Anapenda kujituma sana.
Karibuni wanangu. Haya, kibao hiki mwanangu.
Ah, asante shangazi.
Haya, karibuni.
No, umechoka shangazi.
Mgongo unaniuma mwanangu, mgongo unaniuma.
Pole, ndo mambo.
Sina hata wa kunisaidia kazi hapa. Karibu mwanangu.
Kwani shangazi na wachi pirika.
Nitafanyaje? Sina wa kunisaidia we. Haya, karibuni baba, karibu.
Asante sana shemeji.
Ah, shangazi, sisi tumekuja jana.
Hapa ndo kijijini kwetu.
Kazi na wewe ndio mnaje saa hizi. Kwa hiyo nimekuletea vizawadi hapa, sijui kama utavipenda au vipi.
Hey, mwaka huu mbona watanikoma jamani? Hey, mwaka huu mtanikoma.
Shangazi nawe huachi. Na hii hapa nimekuletea simu.
We, kwa smartphone mwanangu. Hey, nikijitizama hivi najiona. Hey, mwaka huu watanikoma. Le mwaka huu mlie tu mwaka huu.
Shangazi vituko, mzoee tu shangazi yangu. Si unamwona alivyo.
Nani?
Kawaida tu, unajua.
Nini zoeni tu babangu. Ndo nilivyo hivi. Mkinikuta njiani huko nimeanguka msiache kuniokota.
Kwa hiyo shangazi, hapa tumekuja jana jioni.
Ina maana kumbe mmekuja jana.
Jioni muda uko ushaenda, kwa hiyo nimesema leo nije nikutembelee shangazi yangu.
Haya, karibuni, si mbaya.
Nimekuletea mchumba wangu huyo uje umuone.
Toba.
Shamuona. Hebu njoo kwanza basi mwanangu. Tuyaongee kwanza huku kidogo. Tizame vile vitu halikuwa na haya.
Twenzetu.
Mke wangu.
Twende.
Tizame vile.
Mke wangu na nini?
Hebu twende. Ah.
Shangazi, kwa heri.
Shangazi yako nani hapa? Tizame. Nimekuletea zawadi. Zawadi. Zawadi gani? Kwani mimi uliniona sina hii kanga, sina kanga, sina kanga, sina uwezo wa kununua simu kama hii.
Na siku zote nakwambia wewe, usio unakota makarara ambayo hawana akili.
Na bibi siku hizi kuna makarara na akili na saki.
Eh.
Kwani wewe ilodo ulilokota ikawa na katakata hapo lina maana gani?
Ah, cha zako bana.
Lakini usinifanyie hivyo, unajua kwamba mimi nakupenda. Unajua kama nakupenda. Sipendi kuona una huzuni, una mawazo, unaumia kila siku. Cheka kama mtoto. Cheka tu. Sikiza, tukifika nyumbani basi
Nitakwambia
kweli. Changamka.
Huyu sio lazima wewe.
Ndiye.
Dadake na Beka.
Ndiye dada na Beka, lakini sijui hapa kijijini kaingia lini.
Nenda mimi nashangaa hata Beka hajaniambia ka dadake kishakuja.
Mbona msema sana hivyo kuna nini?
Ah, hamna. Tena wewe nakujua, acha wivu wewe.
Sio niache wivu, sio kwa jicho hilo.
Sasa nataka niangalie jicho gani?
Utanikera.
Okay, sawa.
Zina. Lazina. Mama vipi? Mbona unawaza sana mpenzi wangu? Nini tatizo? Ah, mpenzi wangu, kwani kuna nini? Sijawahi kukuona huko hivyo eti mimi.
Nikuulize kitu.
Niulize mpenzi.
Usiku wa jana hujasikia kitu chochote?
Ah, usiku wa jana sasa mimi sijahisi chochote yani. Nimelala vizuri, nimeamka salama namshukuru Mungu. Sio nimechelewa mpaka kuamka. Nimejiachia kabisa. Nimelala fofofo. Sina hata wasiwasi.
Untani?
Sasa nitaanzaje kukutania mtoto mzuri kama wewe? Mtoto wa Kimanga eh? Nitaanzaje kukutania? Kwani kuna tatizo gani?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo. Sasa mbona waza?
Kawaida tu. Hamna tatizo.
Hamna tatizo. Sasa mbona waza?
Kawaida tu.
Mwanzo ukiniambia, ukiniona mimi una shida. Sasa hivi ukiniona mimi unawaza, kweli?
Hamna.
Basi usiwaze. Au kuna tatizo?
Hamna tatizo. Nilikuwa nakwambia hivyo tu nakuuliza kwa sababu si unajua nakujali sana. Kwa nakuwa na hofu sana.
Ah. Uko kijijini unifanyie surprise. Haya bwana, niambie. Mambo mengine vipi? Ah, naona umeamka asubuhi, ushafanya usafi hapa mpaka.
Si unajua tena mazingira ya shamba lazima mtu mapema afanye usafi, kupirika pirika, si unaelewa.
Nilikuwa nimechoka, sina safari, mimi hata sijui. Maana nimelala fofofo kabisa yani.
Sasa nitakwenda wapi? Na wakati hapo tupo hapa tena tunapiga stori nabadilishana mawazo na mama kuenda. Napenda.
Ndio nipo hapa sasa, nitaondoka niende wapi? Sina hata mwenyeji.
Habari hapo. Vipi bi sister?
Hiyo ndo salamu.
Nawe. Ah. Vipi hapo? Shem.
Safi, unakuwaje?
Fresh tu.
Mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Sasa sina haja kukaa. Unajua tena sasa muda ile ya kwenda kuenjoy mitaani huko.
Alafu ndugu yangu, mambo yako utaacha lini?
Bi sister. Sasa unataka niwe vipi? Na huko kijijini, kwa kijijini mimi niko kwetu huko.
Unajua kama unakuwa?
Ndio nakuwa bi sister. Ah, shem twenzetu basi tukarande kwa mashambani.
Unapandisha wapi tena saa hizi?
Ah, twende tu juu. Sasa mimi nitamuiba huyo.
Alafu na wewe na masarako.
Fanya basi.
Baby.
Ikaze basi, unamtizama huyo ana nini?
Sasa natoka kidogo na shemeji.
Usichelewe lakini.
Sasa nitaanza vipi kuchelewa? Atanileta tu nyumbani, usijali, sawa?
Twende basi.
Sawa.
Basi poa. Usiwe unawaza tu.
Lakini usichelewe, sawa?
Haya poa.
Kaza basi.
Haya, poa.
Sasa bi sister baadaye basi.
Tayari da. Upate ndugu wao kama watatu ndani ya nyumba, si mtihani.
Shikamoo basi.
Mama, jali mama yangu shikamoo.
Watoto watakuwa hao.
Haya, vipi naona bata chakula kimeisha humo maji hamna. Na nilipoondoka asubuhi nilikwambia kwamba mimi naondoka mama, bata washughulikie.
Yaani wewe mwanangu kijiko ni mwingi wa kulaumu.
Sio mwingi wa kulaumu mama, unajua tena huo ndo mtaji wetu huo mama.
Hata dalili huoni. Si ndo kwanza nimetoka kuchota maji hao hapo, naye hapa niwawekee. Ni tena.
Ah, okay, nisamehe. Lakini kabla yote hayo mimi nina njaa mama.
Una njaa?
Sana.
Sijali. Ngoja nikupe ujumbe mzito utashiba sasa hivi.
Ah, mama tena na wewe. Ah.
Sijali.
Ujumbe gani huo?
Hapa kaja lazima.
Lazina.
Sawa.
Ah, hey, mama kweli ile bonge la story.
Kaja lazima. Kuja kwenyewe lakini kaja na kibegi nyuma.
Ah, mama hayo full mazawadi nakwambia sasa kwa lazima ninapomjua mimi. Full zawadi hizo itakuwa.
Napenda zawadi.
Ah, sana.
Lakini sasa kuja kwenyewe lazima kaja na mwanaume.
Unamaanisha shaolewa?
Hajaolewa bado. Kaja na mchumba, kaja kutambulisha.
Unafikiri mama utaniambia nini tena?
Yaani kupata mchumba kwani ndio kuolewa?
Mama, hizo ni dalili tosha za kuolewa hizo mama.
Bado. Yaani bado. Hiyo ndoa itakuwa ni ndoa tu, kama kuoa utaoa wewe tu.
Ah, mama unafikiri
Yule tutampiga na chini tu yule mwanangu, kwani una shida gani? Ah, haya madudu naye.
Kashika kamera. Mama hapo mimi naona kinachofuata ni uongo mtupu mama. Hadi ya ngapi hiyo mamangu?
Hivi mamako humwamini wewe?
Ah.